Yao ikiwa ni ya maji, tutamsikia waziri wa maji, lakini ningependa sana waziri wa kilimo apande naye mumsikie, alafu waziri wale wengine, kuna mmoja naye ameguswa. Mwisho waziri wa TAMISEMI atafunga listi ya mawaziri, halafu mimi nitaingia. Dida.
Tunduma tupunge mkono kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi sana ya kusema. Anasema asiyeshukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya katika taifa hili la kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo. Mheshimiwa Rais, ulivyonipa dhamana ya kuwa waziri wa maji, ulinipa maelekezo mahususi. Tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulisema ya kwamba wewe ni mama, asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hutaki kusikia, hutaki kuona wamama wa nchi hii wakiwemo wa Momba pamoja na Tunduma yake wakose swala zima la maji. Mheshimiwa Rais, nianze kwa eneo hili la Tunduma. Tunduma mahitaji ya maji ni lita milioni 20. Mamlaka yetu ya maji ya Tunduma ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 8. Tuna upungufu wa lita milioni 12. Mheshimiwa Rais, zipo jitihada ambazo tumezifanya kama wizara, tumechimba visima, lakini eneo hili na Momba tuna changamoto sana, hasa maji chini ya ardhi. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi kama wizara tulichokiona, kuna haja ya kutumia maji ya mto Momba kwa ajili ya kutatua tatizo la maji hapa Tunduma, lakini maji yaende pale Momba kwa dada yangu Conchesta, lakini yaende mpaka jimbo la Vwawa Mlowo ili tuweze kutatua tatizo la maji. Na hili jambo nilivyokuletea kwako, tukasema tunatekeleza mradi huu kwa phase. Phase ya kwanza zaidi ya bilioni 100 inahitajika. Mheshimiwa Rais, jibu ambalo ulonipa kwamba katika kuhudumia watu hauangalii gharama, nenda katekeleze mradi. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Tunduma, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji sitokuwa kikwazo kwa wana Tunduma Momba kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako nikuombe na wana Momba mpo, kabla ya mwezi wa 8 kuisha tunakuja kumkabidhi mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu. Piga makofi mengi sana kwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, pamoja na ujenzi wa mradi huu mkubwa, niruhusu Mheshimiwa Rais nilete task force ya wizara na magari ya uchimbaji wa visima, tuendelee na kazi hii ya kuhakikisha tuyatafute maji popote. Wana Momba, wana Tunduma waende kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini lingine Mheshimiwa Rais ambalo nataka niliseme, kazi uliyoifanya katika mkoa wa Songwe ni kazi kubwa. Eneo la Momba, eneo la Tunduma haliwezi kufufisha kazi kubwa ambayo umeifanya. Ukaenda kwa Mheshimiwa Mulugo, tuna vijiji zaidi ya 40 na vyote umeshapeleka maji, bado vijiji viwili, bado kijiji cha Tilizo na Some. Sasa hivi mkandarasi uko site, tunaenda kuifanya kazi kuhakikisha vijiji vyote tunakamilisha. Ukaenda Ileje kwa Mheshimiwa Kasekenya, tushafikisha 91%. Kuna mradi wake unaitwa Itumba Isongole. Mheshimiwa Rais, wanahitaji milioni 500. Niruhusu niwaletee milioni 500 tukamalize kabisa, watu wa Ileje waweze kupata huduma maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, unaenda Mbozi, utakwenda kupokea maua yako kwa kaka yangu Mwaisongole kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Lakini kaka yangu hapa Mheshimiwa mbunge Hasunga, tunakwenda pale ndio mnufaika wa huu mradi mkubwa wa kuyatoa Momba ya kuja hapa Tunduma na kwenda Vwawa Mlowo. Mwisho nataka niwaambie ndugu zangu wana Tunduma, ukisoma tenzi za rohoni zinasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.